Aje.
Kama kawaida shosho baba.
Shosho. Yanga anaenda fainali shekhe.
Kama kawaida mzee.
Uliyatarajia haya?
Kwa Yanga hii nilitarajia baba. Kwa Yanga hii nilitarajia kama kombe litakuja.
Ubingwa mmeenda fainali ndio. Ubingwa. Watu wanaanza kuwaza ubingwa unakuja.
Sio unakuja, sio tunawaza. Tayari kila kitu hapa sasa hivi kishaanza, kishakuwa fresh, tushamaliza. Yaani sasa hivi mwana Yanga yote kula mtori popote ulipo.
Mbona
Kula mtori popote ulipo.
shehe, njoo wewe. Njoo hapa, sogea mbele. Sogea mbele, sogea mbele, njoo, njoo, njoo. Sogea mbele. Njoo, njoo. Eh bwana, mambo vipi?
Kama kawaida, poa poa.
Huu ndo uzi ambao Yanga leo wamekwendea fainali.
Uzi wa ubingwa, uzi utakuja kuleta kombe.
Nachotaka uzi wa ubingwa, ndio nimeelewa. Watu wanachojiuliza, Yanga mmefaulu wapi ambapo wengine walikuwa wanashindwa, unachoamini?
Kikosi bora sio cha 3,000. Pesa imewekezwa. Ukitaka mafanikio, wekeza kwanza kwenye pesa. Usiweke maneno. Umeona na mpira pesa. Tumeuona. GSM kaeka pesa, leo wanaanga tunafurahi.
Kombe linakuja shehe wangu.
Mjomba, kombe linakuja. Wao walisema walicheza fainali, kipindi walicheza fainali, mimi babu yangu Sharobaro.
He, kipindi Simba anacheza fainali babu yako alikuwa
Babu yangu mimi Sharobaro, babangu yuko darasa la 3. Sasa wewe utaniambia mimi fainali hapa babu, mimi naleta fainali.
Wanacheza fainali, refa anavaa suti.
Umeona?
Njoo hapa, njoo ongelee hapa. Unasema?
Nasemaje? Nasemaje? Tutulie, tutulie. Wakati Simba anacheza fainali, refa anaingia uwanjani anavaa suti. Huo mpira au refa ameeleka huyo? Eh?
Kumbe ile ilikuwa ni nini shehe?
Ile ilikuwa inaitwa Kafu Kapu Bonanza.
Hii ndio fainali.
We fainali inachezwa saa 12 alfajiri.
He, ilikuwa sasa mnaambia
Hata kama mazoezi ya jogging tu. Nisikilize, nisikilize, nisikilize nikwambie. Sisi tajiri anawekeza. Kwanza umeona maajabu, rekodi ya kwanza hii imefungwa hapo. Wao wangeingia wangefunga wapi? Eh? Wangefunga wapi? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nisikilize. We klabu, yani ofisi, mshabiki anakuuza jezi ndio ofisi yao. Sawa eh? Sasa nasemaje? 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 Wale wajifunze. Sawa eh? Kutangulia sio kufika. Unaweza ukafika ukataka kuchukua kitu afu mwenzako anakuvuta pale anaenda kinyekua tu.
ina
Oya, lile kombe lenyewe, kombe mimi nakupa za ndani. Za ndani. Kombe limeandikwa wino Yanga Afrika lakini unafutika. Linakuja ukabidhi wapi? Kwa Mkapa, kwa sababu sisi tunaanza ugenini. Sawa, tunampiga mtu kule kama kanichepulia mchepuko na kuja kumaliza kwa Mkapa. Shughuli imeisha. Shughuli imeisha. Shughuli imeisha.
shehe, we
Tunachukua makombe manne ukianza na ngao ya jamii. Sawa, tumechukua la ligi, Super League, tunachukua FA, tunachukua hiyo. Wao hawajapata, wajitahidi basi wasikose zote hata mimba wabebe.
mazito haya. Hapa hapa onjo. Eh bwana, unasema?
Mwaka huu hatukodi basi, mwaka huu tunakodi helikopta. Vikombe vyetu hivi, shirikisho, ngao ya jamii tayari, tunachukua FA, ligi kuu tayari. Ile helikopta inaenda pale Msimbazi pale, inasimama. Tunawaita kina Mohamed Hussein, wao wanakuja kubusu zile medali zile. Chama anabusu medali ya kafu ya Aziz Ki mwaka huu. Medali ya kafu ya Aziz Ki tunampa Chama ibusu. Mwaka huu vikombe hivi, tajiri ana hela miaka miwili tumeingia fainali. Tajiri wao miaka 6 wanaishia robo.
Mbona mna majungu nyinyi? Njoo zisheze hata kaame hapa.
Unajua, ngoja nikwambie kitu moja shehe wangu. Hakuna mtu ambaye hapendi kizuri.
Jemedari Saidi mpe salamu.
Sawa? Tumevumilia, tumechoka. Yaani bosi wetu ambaye tulikuwa naye sisi ni wa mchongo. Anatuambia kuna Isa, hapo hamna Isa. Wachezaji anatuletea wazee. Mbona Yanga ameua timu? Kama Yanga ameua timu, wakaita vijana wamepata mafanikio. Kwani sisi tusiue timu tukapata mafanikio? Sawa bwana. Asubiri nini sasa shehe wangu? Mimi naangalia sehemu iko sahihi shehe wangu bwana. Umeona bwana? Yaani ukweli ni kwamba Simba wamechelewa sana. Naombea Yanga dua achukue kombe, kwa sababu Yanga achukua kombe atampa challenge Simba. Atatumia akili ya kusajili wachezaji, sio aleti wazee tena, ataleta vijana. Kwa sababu Yanga alikuwa na maamuzi magumu sana, kavunja timu yote, akaamua kuleta vijana, na alipofikia mpaka sasa hivi Yanga ni kumshukuru Mungu mwenyewe, mimi nampongeza. Kwa hiyo bwana Yanga namwombea dua aje na kombe. Sina majungu yoyote, sina unafiki yoyote, kiroho safi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nina mzee wangu hapa anaitwa Mwadili Ali Kaoneka. Huyo mzee wangu Mwadili Ali huyo ni shabiki wa Yanga damu yani. Kwa hiyo na blaza zangu mmoja Kabunda pale maeneo ya Kimara pale ni shabiki naye wa Yanga.
Na hapa pongezi sana. Kwa hiyo bwana Yanga mimi kilo safi brother.
Poa mwanangu. Poa.
Kilo safi.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Bona TV, hii ni shughuli ambayo ilikuwa inatia jasho kwelikweli kutoka makao makuu ya Young Africans, ambapo tulikuwa tunatazama tukio la kihistoria Yanga kwenda fainali. Naam, na sisi tumeitimika hivyo kuhakikisha tunashuhudia Yanga akienda fainali. Atakutana na nani? Itakuwa ni vita dhidi ya ASEC Mimosas ama RS ni timu kutoka Algeria. Timu kutoka Algeria inatoka inaingia, inatoka inaingia. Nani? US Alger. Yes, kutoka Algeria atakuja hapa, atacheza fainali mbili. Ni Yanga atatoa hilo kombe ama la? Mimi naitwa James Ebo Golden Boy kutoka makao makuu ya Yanga. Sina la ziada zaidi tu kuambia hongera wananchi Young Africans, pengine ndio wakilishi bora kwa misimu ya hivi karibuni. Hadi wakati mwingine, hii ni Bona TV, nyuma ya kamera alikuwepo director Alon.
Tunapiga selfie.
Yanga hiyo.